Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ili kuliponya taifa ni lazima tukubali ukweli, ni lazima tukubali kwamba tuna changamoto. Wote kwa pamoja, kila anayesimama mbele ya mic, kila anayesimama mahali popote pale, lazima tukakiri kwamba tuna changamoto, na hiyo changamoto tuijue kwa mapana yake, ni changamoto kubwa kiasi gani. Kabla ya uchaguzi hatukuwa na majanga ya watu kufa, mali kuharibiwa, tulikuwa tunazungumza changamoto zingine. Lakini baada ya uchaguzi tuna majanga mengine yamejitokeza, vifo na mambo mengine. Tuzungumze ukweli, tujue masuala ya vifo, tujue mali zilizoharibikiwa, tujue vitu vyote vilivyotokea. Huo ndo mwanzo wa kuanza kutibu taifa. Lakini jambo lingine ni kukomesha aina zote za uchochezi zinazoendelea kujitokeza. Matamshi ambayo yanaweza kutuweka katika mazingira hatarishi zaidi kama taifa. Tumeona kabisa kwamba wakati mwingine watu wanasimama, pengine wakati mwingine viongozi wanasimama wa mbali mbali wa kisiasa, wa kidini. Kumekuwa na mvutano, uchochezi mkubwa wa mvutano wa kitaifa, kuendelea kuligawa taifa. Swala kama hili kama taifa ni lazima wote tulikemee, tukatae aina yoyote ya uchochezi. Tusikubali kwenda kuingia kwenye kuongeza chumvi kwenye tatizo ambalo tulilonalo. Matamshi ambayo yanataka kwenda kuligawa taifa zaidi kwa upande wa udini au wa aina yoyote ya ubaguzi, nadhani tusiipe nafasi kwa wakati huu, kwa sababu tayari tuna changamoto kubwa ambayo tunaikabili. Tusiongeze changamoto zingine nyingi. Kwa hiyo tukatae na tukemee, na tunashauri viongozi wakiona kuna mambo ambayo yanajitokeza ambayo yanakwenda kuligawa taifa zaidi, ni vizuri sote kwa pamoja tukakemea na kuhakikisha kwamba tunabakia kuwa wamoja kipindi hichi ambapo tunatafuta mwafaka wa kulitibu taifa. Lakini jambo lingine la msingi, ukiacha kuhakikisha kwamba tunakemea mazingira ambayo yanatugawa zaidi, uchunguzi huru. Uchunguzi huru ndio utatufikisha kwenye ule ukweli tuliokuwa tunauzungumza. Bado tunasisitiza kwamba uchunguzi lazima uwe katika mazingira ambayo ni huru zaidi. Manake tuweke mazingira ambayo Watanzania wote walioumia, wenye malalamiko, waliopoteza ndugu zao, waliopoteza mali zao, watakuwa na uhuru mkubwa wa kutoa maoni na kutegemea maoni yao yatafanyiwa kazi. Hilo jambo la msingi. Lakini kama nilivyosisitiza hapo, jambo lingine la tatu ni majadiliano na usuluhishi. Yaani lazima tuwe na mazingira ya kuwa na majadiliano na usuluhishi kuelekea kwenye maridhiano. Hauwezi kufikia maridhiano kama hautoi nafasi ya majadiliano. Njia pekee ya kuweza kufikia kwenye maridhiano ni kuruhusu watu kujadiliana. Na juzi tumeona watu baadhi ya makongamano, watu wanazungumza, tumeona watu wanazungumza, wanashauri nchi. Kwa hiyo lazima tuendeleze kwa uwazi kabisa, tusizuie majadiliano, tusizuie makongamano ya kujadili mustakabali wa kitaifa. Nadhani tuyape kipaumbele zaidi. Ikiwezekana majadiliano haya yafanyike katika ngazi ya kitaifa, kimkoa, kurudi chini, na yawe ni majadiliano ambayo ni ya uhuru na wazi, yakiendeshwa katika misingi ambayo wananchi wataachwa wazungumze yale ambayo wanataka kuyazungumza. Kusiwe na maelekezo yoyote, wananchi wasiguswe wote, wasitishiwe, watu wawe huru. Na tumeona waziri ule wa vijana katika maeneo ambayo alikuwa akipita, kwa jinsi gani anavyokutana na vijana na kuwapa vijana uhuru wa kuzungumza. Hayo majadiliano ndio tunahitaji, kwa sababu ndio tiba. Wananchi wakizungumza kero zao, shida zao, na zikachukuliwa zikaanza kuwekewa mkakati wa kutibu, nadhani kama taifa tutakuwa tunasonga mbele katika kufikia hatua ile ya kuliponya taifa. Lakini kwenye hatua za maridhiano, tunapenda kukumbusha kwamba hili swala la maridhiano ni muhimu lifanyike mapema sana iwezekanavyo. Nimesikia kwamba tume ile ya uchunguzi imepewa miezi mitatu. Miezi mitatu hiyo unazungumza mwezi wa pili huko. Sasa nchi kama nchi sasa hivi bado tuko kwenye hali ambayo sintofahamu. Wafanyabiashara hawawezi kufanya shughuli zao. Hali imekuwa kidogo sintofahamu. Tena kipindi hichi ambacho watu wanakwenda kwenye sherehe za mwaka, za kufunga mwaka, watu wanahitaji uhuru zaidi. Watu wanahitaji kufanya biashara zao kwa uhuru zaidi. Watu wanahitaji kusafiri kwa uhuru zaidi. Ni kipindi ambacho Watanzania wanahitaji kuwa na uhuru mkubwa zaidi. Lakini tusipofanya jitihada za kutuliza nchi, tutajikuta kwamba hata tunapokwenda kufanya shughuli hizi za mwisho wa mwaka, tutakuwa katika hali ambayo Watanzania kwa mara ya kwanza watashindwa kusherehekea shughuli zao hizi za mwaka katika hali ambayo ni ya utulivu zaidi. Kwa hiyo tunachopenda kusema ni kwamba hata kama tume ya uchunguzi inaendelea na shughuli zake, swala la maridhiano linaweza likaanzishwa mapema iwezekanavyo. Swala la maridhiano lianzishwe mapema iwezekanavyo, kwa sababu madhara ya kutokufanya maridhiano mapema wote mnaona. Sisi tulianza kusisitiza maridhiano toka mwezi wa 5 mwaka huu.
Lakini tulivyozidi kuchelewa kuwa na kwenda kwenye maridhiano, tunaona kila siku ya Mungu matukio yalikuwa yanaendelea kujiongezeka na kufanya swala la maridhiano liwe gumu zaidi. Tulikuwa tunazungumza maridhiano kabla Tundu Lissu hajakamatwa. Tulikuwa tunazungumza maridhiano kabla Chadema haijainguliwa kwenye uchaguzi. Tumezungumza maridhiano kabla ya uchaguzi. Tumezungumza maridhiano kabla yale maandamano ambayo yalileta shida kubwa katika nchi hii hayakutokea. Lakini tukazungumza maandamano kwamba tuwe na maridhiano kabla ya matukio hayo yote. Lakini sasa tunazungumza maridhiano, haya mambo yameshatokea. Lakini tusipokuwa makini ni kwamba mambo mengine yanaendelea kutokea. Tumeona sasa hivi jamii na kuna mvutano wa kidini unataka kuibuka, kupata mizizi kwenye jamii. Sasa tunaweza tukajikuta tunapochelewesha maridhiano, mambo ya kuja kuingia kwenye maridhiano yatazidi kuwa mengi zaidi na kufanya swala la maridhiano kuwa mgumu zaidi. Tunapochelewa kufanya maridhiano kitaifa, tunatoa mianya ya mambo makubwa kuendelea kujitokeza, mivutano na migogoro kuendelea kuwa mikubwa kiasi kwamba hata tunapokwenda kwenye maridhiano, maridhiano yetu yanaweza kuwa magumu sana. Tunamshauri Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa nchi hii na Watanzania kwa ujumla wote, makundi yote na viongozi wa dini, taasisi za kiraia, tuone kwamba kuna umuhimu wa kutafuta namna ya kuwa na maridhiano, mchakato wa maridhiano uanze mapema iwezekanavyo, kwa sababu tukianza maridhiano na wote tukarizia kwenda kwenye maridhiano, makundi yote ya kijamii, manake tutakuwa tunaanza kupunguza changamoto ambazo zinaendelea kujitokeza kwenye jamii. Tunapoacha swala la maridhiano kwa muda mrefu, lakini hata misingi ya maridhiano huwa inatakiwa ifanyike kwa haraka pale tatizo lilikuwa limetokea. Ukija kufanya maridhiano miezi 6 4 baadaye, yale yanakuwa tena sio maridhiano, itakuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo bado tunashauri kama inawezekana mchakato wa maridhiano uangaliwe upya mapema iwezekanavyo. Nadhani tulipaswa siku kadhaa baada ya matukio yale majanga kutoka, tulipaswa sasa hivi kuwa mezani tunaanza kuzungumza swala la maridhiano ya kitaifa. Hilo ni jambo la msingi, na misingi ya maridhiano kama nilivyosema ni lazima truth and reconciliation processes, lazima tufuate ile misingi niliyokuwa nimetaja hapo: ukweli, uwazi, uwajibikaji na mambo kama. Lazima tuyazingatie. Lazima tuanze kuwa wakweli. Lazima tuanze kukubaliana kwamba kuna changamoto, ndio tutafikia huko. Na sisi ndio tunashauri kwamba kama taifa, nadhani kila mmoja anayeongea na chombo cha habari, nia yake na dhamira yake ya dhati imtume kwenda kuliponya taifa. Huu sio muda wa mashindano, huu sio muda wa kuvutana. Tusivutane kwa sababu tutaendelea kuliumiza taifa. Nadhani wote tumepata madhara yaliyotokea tarehe 29 na kuendelea. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajapata madhara kwa yale ambayo yametokea tarehe 29. Kwa wote kama taifa tuchukue kama ile ilikuwa ni chachu ya kutupeleka kwenye kuliumba upya taifa letu. Tusiendelee kushupaza shingo, bali tukubali kwamba ni muda wa kurudi sisi kama Watanzania kukaa mezani na kujadili mambo yetu na kukubaliana kama taifa tunakwenda wapi. Tusitumie muda mwingi sana kupambana na watu wa nje. Tutumie muda wetu kutengeneza mambo yetu ya ndani. Hata wewe pale nyumbani kwako ukiwa una matatizo ndani ya nyumbani kwako, nadhani si vyema kuanza kupambana na majirani zaidi, badala yake tatua matatizo yako ya ndani. Ndio tunashauri kwamba tutatue matatizo yetu ya ndani, tukae kwa pamoja kama taifa ili tuweze kusonga mbele.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.